Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Nemeles Mbatia ameuawa na kwa kupigwa bomu na wengine 13 kujeruhiwa vibaya, wakiwemo askari wawili wa jeshi la polisi wakati wa vurugu za kugombea mpaka wa eneo la kuchimba madini ya Tanzanite kati ya kampuni ya Gem and Rocks na Tanzanite One baada ya pande hizo kukutana chini ya ardhi, kitendo kinachojulikana kama mtobozano. Jamila Omar kutoka kule Arusha anayo taarifa zaidi.
Eneo la Mererani lililoko wilayani Simanjiro mkoani Manyara ndilo eneo pekee ambalo madini hayo hupatikana, ambapo tatizo la wachimbaji wadogo na wakubwa kukutana chini ya ardhi wakati wa kuchimba madini hayo limekuwa sugu sasa. Tatizo hilo ambalo hujulikana kama mtobozano kutokana na sheria ya uchimbaji madini ambayo huelekeza kuchimba kwa wima, jambo ambalo limekuwa likipingwa na wachimbaji wadogo kutokana na mkao wa mkanda wa madini hayo ardhini.
Sio choo haya madini. Haya madini ni yanatambaa kama maji. Kwa hiyo lazima tufate njia. Na huo mpaka hapo ni wa kwetu.
Mpaka wake ni kule. Sisi ni wazawa, tukafanya kazi wapi? Au turudi mjini tukashurudie kazi zetu za zamani nini?
Yale maeneo ni ya kwetu kihalali na tunayamiliki kihalali. Kwa hiyo watu wanapokuja kuingia kwenye maeneo yetu kufanya kazi kinyume na utaratibu, sisi kama watu wa Tanzanite One lazima tusimame, tudhibiti mipaka yetu vizuri na watu wafuate sheria.
Hiyo sehemu tulipo sisi tuna zaidi ya miaka 10 tukichimba, lakini hatujai kuona kampuni hiyo wakitufuata wakisema hilo eneo tunalochimba ni lao.
Kufuatia vurugu hizi za takribani siku 3 mfululizo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara Alfred Masawe analazimika kuweka kambi katika eneo la mgogoro kuhakikisha amani inatamalaki tena katika eneo hilo, huku akithibitisha kutokea kwa kifo cha Nemeles na majeruhi.
Kuna kifo kilitokea kwa mtu mmoja kukosa hewa. Tuna raia wa kawaida ambao wameshajeruhiwa, na kwa upande wa askari tunao askari wawili ambao wana majeraha madogo madogo.
Kufuatia hali hii, kwa haraka kamishna msaidizi wa madini kanda ya kaskazini Adam Komba anazikutanisha pande zote za msuguano huu, huku akishirikisha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Simanjiro, na hapa wanatoa msimamo wa kilichoafikiwa kwa pamoja, ikiwemo hatua ya kusitisha shughuli za uchimbaji kwa muda katika eneo la mgogoro.
Kilichofikia na umoja, kwanza kusimamisha ile CT shaft ambayo imeingiliwa pamoja na ule mgodi wa Gem and Rock, kuhakikisha kwamba tunatatua kwanza tatizo ambalo lipo.
Tumekubaliana kuwa Tanzanite One na kampuni yetu Gem and Rock tutakaa pamoja na kukubaliana kwamba wao wachukua asilimia ngapi na sisi tuchukua asilimia ngapi ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Simanjiro, Manyara.